Air Force One. Poa ndugu yangu.
Aisee, niko poa bwana.
Bwana, unaenda kukutana na Al Ahly. Tumeshuhudia makundi yamepangwa ya Super Cup, Super League ya Afrika. Mchezo wa kwanza Simba atakutana na Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Umepokeaje makundi haya?
Oa, kwanza nashukuru sana na nimefurahi kuyapokea makundi. Ya makundi tulitarajia kwamba tutakutana na watu kama hao, kwa sababu unapotokea michuano kama hii alafu kapangiwa watu wanane ambao ni wakubwa, kwa hiyo maanake shughuli ya kikubwa inaenda kwa kikubwa. Sisi tulitarajia kwamba tutakutana na mtu yeyote, kwamba Al Ahly awe sijui Mamelodi awe nani yoyote, tulikuwa tayari kukutana naye kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa hakikwepeki. Sasa Al Ahly sisi tushakutana naye mara nyingi akiwa wa moto, sio wa moto sasa hivi kwamba watu wametoka kwenye usajili ndio wanakuja kukutana na sisi. Maana yake Al Ahly tumekutana naye akiwa anatoka kucheza klabu bingwa wa dunia. Unaona? Na tukampa kichapo pale. Kwa hiyo Al Ahly kwetu sisi hatuhangaiki naye. Ni kitu ambacho tumefurahi sana ukipokea marais wote. Unajua unapozungumzia rais wa dunia ni yule wa FIFA. Sawa. Sasa yule Al Ahly ujio wake yeye mwenyewe kwanza tayari kama ni kimuhemuhe tayari kishamkuta, kwa sababu Mkapa yeye anaijua. Anapomwambia bwana leo unaenda kukutana na Simba,
Sasa tunaenda kukutana na Al Ahly na pengine tunatarajia mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Al Ahly ni timu kubwa Afrika, lakini hauwezi kuishindanisha na Al Ahly. Lakini pia tumeona usajili mliofanya. Unadhani katika usajili mliofanya mnaweza kutoboa mbele ya Al Ahly lakini pia na kufika hatua kubwa zaidi katika michuano hii?
kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika mbali, kwa sababu kila mtu unajua usajili uliofanyika pale Simba ulifanyika kwa lengo hilo, kwamba tulijua kabisa kwamba tutakuja kukutana na michuano mikubwa, na michuano mikubwa lazima tuwalete wachezaji wakubwa ili waweze kuifanya Simba iwe kubwa pia, unaona. Kwa hiyo usajili uliofanyika tumefurahi na ni mkubwa, na ndo na wachezaji watatupa kitu ambacho sisi wenyewe tulikuwa tunakitegemea. Usajili mzuri
Bwana, ni shabiki wa Young Africans hapa, mzee wangu yeye atatuambia ametazamaje makundi yalivyopangwa kwamba Simba anakutana na Al Ahly katika mchezo huu ambao hauna pepesa pepesa macho, kwa maana kwamba utacheza leo mpaka mwisho wa siku unapigwa na kuondoka. Mchezo huu ni mchezo wa michuano mipya kabisa Afrika. Al Ahly akikutana na Simba, wakati juu ya jukwaa pale kutakuwa na rais wa FIFA Infantino.
Mchezo mgumu. Mchezo mgumu sababu Simba usajili wake tofauti na mwaka jana. Usajili wa mwaka huu ni hafifu sana. Hawako vizuri sana kama usajili wa mwaka jana. Mimi muono wangu, Simba wapungufu kwanza kipa, beki wanapwaya, na hata ushambuliaji hauko vizuri sana.
Unadhani Young Africans bwa mbele ya Al Ahly?
Yanga African wangetoboa kwa sababu Young African usajili wao ni mzuri, wako vizuri zaidi kuliko hata timu zote hapa Tanzania.
Unatarajia pengine katika michuano hii Simba inaweza ikafika hatua yoyote zaidi ama itaingia tu na kutoka inanusa tu?
Bado sijaelewa vizuri Simba kwa sasa hivi, sababu Simba sasa hivi yani hapa yenyewe inabeba bebwa, tunaona marefa.
huyo. Unajua unapozungumzia beki la kafu ni Shemalon Fondo. Hatari. Unaona hawa Yanga kwanza siku zote kwa kawaida Yanga lazima ikatae Simba, lakini kwa mtu yote mwenye akili timamu mwenye kuangalia kwamba bana kafu walimchukua timu 8 Afrika iende kashiriki michuano ya Super League, alafu katika timu 8 hizo imeshirikishwa Simba Sports Club, manake ndo kubwa na ndo sifa ya kushiriki michuano hii. Yanga sio kwamba anaikataa Simba kwamba Simba hana uwezo, anaikataa wivu Simba Yanga kwa wivu. Wivu alionao kwa Simba, kwa nini wanaonekana wao pale kafu, Yanga hawaonekani? Ule ndio ukubwa wa mpira, kwamba ni mkubwa anaonekana kwa wakubwa, mdogo anaonekana kwa wadogo. Hao wanawasifia Yanga yao kwamba sijui Yanga iko nzuri 5-5, wengine sijui walikuwa JKT na wote wale ni watoto wadogo. Unaona Asasi naye si ndio? Wewe unaona mtu anaweka kambi kwa adui. Sasa yule Asasi kaweka kambi kwa adui. Mchezo wa kwanza ugenini, mchezo wa pili ugenini. Maana yake kila kitu kaweka hapa kwa alikuwa kila sababu. Unaona? Sisi ni wakubwa. Sasa wakubwa sisi linapokuja jambo kama hili, hao atapiga kelele, lakini sisi shughuli yetu ni dakika 90 kwa Mkapa. Unaona? Hatuwezi tukapewa mabilioni kwa mabilioni tufanye usajili, alafu usajili umeshafika, alafu michuano tulikuwa tunaitaka imeshafika, alafu baadaye Al Ahly ni mtu ambaye sisi tushamzoea. Mimi ndoto yangu ilijua kwamba bwana tutakayekutana naye ni Mamelodi kwa sababu yule ndo hatujawahi kukutana naye. Ila kwa Al Ahly chuma yake. Yaani ule chuma yake kakanyaga.
Pengine katika mchezo huu kikosi kilichosajiliwa na Simba kinaweza kuleta ushindani mbele ya Al Ahly.
Ukiangalia kikosi wachezaji wako soft sana. Ukiangalia huyu nani huyo Nana, huyu Ngoma anacheza soft, bado hawajakaa, hawajapata zile na labda hawana fitness ya kutosha. Yuko bado vizuri.
Pengine nafasi waliopata Simba Sports Club kama wangeipata Young Africans kama michuano hii ingekuwa Yanga inawakilisha, pengine ingeweza kutoboa mbele ya
Huu ni mpira. Siwezi kusema ingetoboa au isingetoboa.
Al Ahly. Angekutana na Young Africans kama Yanga ndo angekuwa anacheza nafasi ya Simba, pengine matokeo angekuwa namna gani?
Ushindani, kuwa na ushindani, yani kwa mechi nzuri kuwa na ushindani, unaona sasa ushindani upo. Sio Simba ya sasa hivi, Simba sio ya Simba ya zamani ile.
Simba anasema wakiwa kimataifa kule wanakuwa ni habari nyingine kabisa.
Ni kweli kabisa, lakini nataka nikuhakikishie kitu kwamba kwa jinsi kiwango cha Simba kutoboa ni vigumu. Wewe utajua kunikumbuka mimi, niko hapa hapa.
Nafasi yenye wamejaribu kuzifunika, kuna kina Onana wamejaribu kufunika Che Malone pale, wamejaribu kuboresha nafasi zao Ngoma, lakini na sajili nyingi ambazo zimefanywa na Simba msimu huu, hudhani kwamba wanaweza wakafika hatua kubwa zaidi katika michuano hii?
Simba wana wachezaji, hawana timu. Wachezaji wapo mmoja mmoja, wana wachezaji, lakini timu hawana. Yaani ule muunganiko wa timu hivi na hivi, hata ukiona wachezaji wao unaona mwenyewe. Unaona siku anacheza na Dodoma Jiji, kacheza na KMC, unaona mwenyewe kwamba mchezaji mmoja mmoja anakupa kitu. Sio timu kama timu.